Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea ambapo kupitia page ya TBC Online, nazungumzia television ya taifa, yani Tanzania Broadcasting Company, ambayo ndiyo televisheni ya taifa kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba wametangaza kuhusiana na wasanii, wametoa list ya wasanii 10 bora kwa mwaka huu hapa 2023. Sasa hii, this is major, this is big, na kama unavyoelewa ni kwamba kuna tunzo ambazo zimeanzishwa na serikali, na hii television ni television ya serikali, tunaweza kusema hivyo kwa sababu ni television ya taifa, which means kwamba iko chini ya usimamizi wa serikali yenyewe. So TBC bwana wametoa list ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri zaidi, na wametoa kama countdown kuanzia msanii wa 10 mpaka wa kwanza, yani wa kwanza mpaka wa 10. So hiyo ndo list ambayo imetoka hivi karibuni, na katika hii list bwana ni kwamba unaweza ukawa very surprised, na ni kama vile prediction imeonekana kama vile ni prediction kwa mwaka ujao. Naelewa ninamaanisha kwamba huaga kuna tunzo ambazo huaga zinatoka, tunzo za BASATA ambazo ni tunzo za kiserikali ambazo wasanii huaga wanapewa kwa kila mwaka. Sasa kwa mwaka huu hapa 2023 tayari zimeshatoka, na kwa mwaka ujao, kwa mwaka huu hapa 2023 zilitoka, which means kwamba ilikuwa ni mwaka 2022 23. Sasa kuna 2023 24 ambazo zinatoka mwaka 2024, kwa which means kwamba katika mwaka ufuatao, mwaka wa 2024, ni kwamba hizi kwa jinsi hii list ilivyotoka ndivyo nadhani ambavyo tunzo hizo nazo pia nadhani zitapita humo humo, kwamba tunzo ya msanii bora ni kama vile imesha kuwa predicted kutokana na hii listi kwamba ni nani atachukua. So moja kwa moja ni kwamba nataka nikutajie hii listi the way ilivyo, na hii ni kwa mujibu wa TBC, na watu wengi sana wamesema kwamba kutokana na hii listi kama TBC wametoa hivi listi ya wasanii 10 bora kwa mwaka huu hapa 2023, ina maana kwamba katika tunzo za BASATA pia watapita humu humu na msanii bora atakuwa ni namba 1 ambaye katika hii listi ambaye amefika namba 1 ndio huyu atakuwa msanii bora kwa katika tunzo zinazofuata. So hiyo ndio scenario jinsi ilivyo kwa sasa hivi, na bila kupotezea muda nataka nikuelezee the way ambavyo list yenyewe ilivyo. Ni kwamba kuanzia namba 10 tutaanza, tutakwenda mpaka namba 1, lakini kwa kukupa tu kama muktasari ni kwamba katika hii listi ya wasanii 10 bora kwa mwaka huu hapa 2023, kuna wanawake wawili tu wameingia humu, na ni Nandy na Zuchu na Nandy ndio waliopata hiyo nafasi. Sasa tukianza na namba 10, namba 10 bwana ni Mbosso. Mbosso ndiye msanii katika list ya wasanii bora top 10, Mbosso ndiye amekamata namba 10, alafu namba 9 ni Nandy. Nandy amekamata namba 9, namba 8 ni Jay Melody, alafu namba 7 ni Juma Jux, namba 6 ni Marioo. Marioo ndiye katika wasanii 10 yeye amekamata namba 6. Sasa tukija kwenye top 5. Kwenye upande wa top 5 bwana, namba 5 ni Zuchu. Tunaendelea na hiyo countdown. Namba 5 ni Zuchu, namba 4 ni Alikiba. Umeona bwana eh? Katika hii listi namba 4 ni Alikiba, namba 3 si mwingine, hii ni top 3 sasa. Namba 3 si mwingine bali ni Vanny Boy, namzungumzia Rayvanny, na namba 2 ni Diamond Platnumz, namba 1 ni Harmonize. So hivyo ndivyo listi ilivyo kwa mujibu wa TBC, kwamba Diamond amekamata namba 2, Harmonize amekamata namba 1, Rayvanny namba 3, Alikiba namba 4, alafu 5 imeshikiliwa na Zuchu, lakini top 10 hii imefungwa na Mbosso. So hivyo ndivyo the way ambavyo TBC wenyewe wametoa na wameandika kabisa kupitia TBC Taifa na TBC Online, top artist Tanzania kwa mwaka 2023. Wameandika hapa kwamba 2023 wasanii 10 bora waliofanya vizuri zaidi hapa Tanzania, ndio listi hiyo hapo imetolewa. Na hii bwana imepostiwa moja kwa moja katika page pia ya Konde Gang kutokana na the way ambavyo msanii wao ameongoza listi hii ya Harmonize kuwa namba 1. Moja kwa moja Konde Gang wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamesambaza pia hii habari kupitia katika page yao, lakini pia vile vile tumepita katika page yenyewe source ya hii habari TBC, wameandika pale TBC Online kwamba bwana kumekucha, chaguo la TBC Online. Hii ndio orodha ya wasanii 10 wa Bongo Flava waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka 2023. Haya, tiririka tiririka, kwako ni msanii gani ambaye amefanya vizuri kwa mwaka huu? Ikumbukwe tu kwamba mpangilio wa orodha hii wameandika kwamba mpangilio wa orodha hii haujafuata mtiririko wa ubora wao. So hii kama vile wamecorrect kwamba usije ukafikiria kwamba hii list ndio kwa okay, wapo wamerekebisha kwa sababu wanajua kabisa kwamba hii ingezua mzozo huko mitandaoni, kwa sababu kuna watu wanadhaniaga kwamba always Diamond Platnumz ndiye msanii namba 1 hapa Bongo. Sasa kwa hiki kitu ni kama vile kuna watu watakuja juu, lakini Pia vile vile kuna watu wameona kwa kuna watu pia nadhani watajaji kwamba imekuwaje Alikiba amewekwa namba 4 na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu watu wengi sana wanajua kwamba hapa Bongo bwana wasanii wakubwa ni Harmonize, Diamond na Alikiba. Sasa kitendo cha Alikiba kuwekwa namba 4 kuna watu watamind, lakini Rayvanny naye pia amewekwa namba 3. Naye Rayvanny pia ni msanii mzuri, ana potential, amefanya mambo mengi tu makubwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo listi. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Amina ameandika kwamba bwana King Kiba ndio namba 1 hapo mmekosea. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana naye bwana no, Nandy mmempa namba ngapi hapo? Namba 9. Alafu kuna mtu anasema bwana Konde kweli ana deserve kuwa namba 1. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana Billnass mbona sijamuona katika hii list, hajatendewa haki. Yaani katika hii list ya top 10 ni kwamba Billnass kutokuwepo, watu wanadai kwamba hajatendewa haki. Dolph Alford anasema kwamba bwana TBC ukweli na uhakika walivyotoa hii listi wako sahihi. Kwa mtu anasema na hii listi sio sahihi kabisa. Simba la Masimba Dangote hawezi kuongozwa na Harmonize. Wanaitwa Isa Chuji amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana TBC nyinyi ni wazee na mziki wa kizazi kipya wapi na wapi. Wanaitwa Emma Platinum amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana sasa Rayvanny kafuata nini hapo? Hastahili kuwa hata namba 7 kwa kusema ukweli. Mmemheshimu tu kumweka namba 3. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana I wish one day to be in this list inshallah. Wanaitwa Shami Boka TZ. Nadhani huyu ni msanii na yeye pia anatamani sana kuwepo katika listi kama hii, kujumuisha na wasanii hawa ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2023. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana huyu wa tatu hapo sijui anafanyaga nini kiukweli. Hapa akizungumzia namba 3 ni Rayvanny. Huyu ameuliza kwamba sijui anafanya nini. Kwa mtu hapa anasema bwana Harmonize TZ ndiye kweli kabisa anastahili kuwa namba 1. Kwa mtu anasema bwana namba hapa kiukweli huyu anaitwa Texas Shoes anasema kwamba bwana Marioo hawezi kuwa namba 6. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Sasa hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha kwamba Marioo alitakiwa awe namba za juu zaidi au ashushwe chini. Kwa mtu anasema bwana Zuchu ndiye nani na amefanya kazi gani kwa mwaka huu? Kwa mtu anasema bwana mpangilio upo sawa, ukae hivyo hivyo kama ulivyo. Huyu anaitwa Gideon Malengelo anasema hivyo kutokana na kwamba TBC wenyewe wamerekebisha kusema kwamba hiyo orodha haijawekwa kwa mtiririko wa kulingana na performance zao, imewekwa tu, wametoa tu list ya wasanii 10, hawajamaanisha kwamba namba 1 kweli ni Harmonize, Diamond namba 2 na namba 10 ni Mbosso. Lakini wametoa kwamba kwa ujumla. Lakini kuna mtu hapa amesuggest kwamba hiyo listi ibaki hivyo hivyo, mpangilio ulivyo ndo hivyo hivyo unavyotakiwa uwe. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kitendo cha TBC kusema kwamba huu mpangilio, ngoja nikusomee tena kwa mara nyingine ili uweze kuelewa, ni kwamba hapa TBC wamesema kwamba ikumbukwe tu kwamba mpangilio wa orodha hii haujafuata mtiririko wa ubora wao. Umeona? Kwa hapa walikuwa wanamaanisha kwamba hii list bwana na huu mpangilio usije kadhania kwamba namba 1 ni Harmonize au vipi, hapana, wameweka tu in general. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna page ya Konde Gang pia wameposti playlist ya kuna jamaa anaitwa Farhan Playlist ameandika hapa top 10 list ya wasanii wake yeye kwa upande wa mwaka huu hapa 2023. Huyu ni mmoja kati ya wadau wa mziki, ni mdau maarufu tu huko mitandaoni wa mziki. Amekuja ameposti kwa upande wake yeye, ameweka playlist ya wasanii ya ngoma kali kwa mwaka huu hapa 2023, akiwa ameanza na namba 10 ni I Don't Care ya Darasa, namba 9 ni Mafanikio ya Joh Makini, namba 8 ni Sele ya Mbosso, namba 7 ni inaitwa na Change Vibe, hii ni ya Chino Kid na Stamina, namba 6 ni Sisi ni Wale ya Fina, alafu namba 5 ni Nitasema ya Jay Melody, namba 4 ni Shisha ya Marioo na Mr Nice, namba 3 ni Sumu ya Alikiba na Marioo, namba 2 ni Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz, na namba 1 ni Single Again ya Harmonize. So huyu yeye ametoa list ya ngoma kali pia kwa mwaka huu hapa 2023, na list ya wasanii bora imetolewa na TBC kama the way ambapo mimi nimekusomea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.